The first thing ambacho waliweza kupata ni kwamba they were able to cross over sababu walikubaliana with what we call divine intervention. Waisraeli wakahitaji Mungu aingilie katika mambo yao na katika safari yao. Imani yao ilikuwa chini sana, maana mbele ni ziwa la Zabu, nyuma ni wajeshi wa Misri na kando ni milima. But with the divine intervention they were able to cross over. Can somebody say, "I will cross over in the name of Jesus"? Can somebody say, "I will cross over in the name of Jesus"? Walimwambia Bwana ingilia, maana Musa alimwamini Mungu naye Mungu akamsaidia kuelewa kile ambacho watafanya. Ninataka nikwambie ya kwamba in your crossing over you need divine connection. You need divine intervention. Unahitaji Mungu aingilie na mbingu yake. Haleluya. Praise the name of the Lord. Ni wengi sana wamefia 2020, ni wengi sana wameishia 2020, ni wengi saa hii hawana ufahamu kwa mwaka wa 2020 na hawawezi kuvuka, lakini kwako unahitaji the divine intervention for you to cross over. Haleluya! Leo ndiyo siku yako, umwambie Bwana ingilia sasa, maana nataka kuvuka. Ni kweli wanajeshi wako nyuma, mapepo yako nyuma, maroho machafu yako nyuma, maroho ya kubilishika yako nyuma, maroho ambayo ni ya umasikini yanakufuata. But now when you say the divine intervention to come, our God will give you the way in the name of Jesus. Wakati utakapoalika mbingu iingilie, nayo njia itapatikana kwa jina la Yesu Kristo. Jambo la pili ambalo linasaidia in crossing over, it is to hearken in the voice of God. To hearken in the voice of God and God's direction. Ninasema jambo la pili litakalo kusaidia katika kuvuka ni kwamba ni lazima usikize sauti ya Mungu na vile Mungu mwenyewe atakavyo kuelekeza. Waisraeli wangekaa pale na wauliwe pale na Wamisri, lakini walisikiza sauti ya Mungu. Praise the name of the Lord. Musa akasikia Mungu akimwambia, ambia Waisraeli waendelee na safari, chukua fimbo yako inyoshe kwenye maji na njia itapatikana. And by hearkening, by listening, kwa kusikiza sauti ya Mungu wakaweza kupenya. Haleluya! I have come to tell you as you cross over to 2021, it is very much good for you to listen to the voice of God. Usikize Mungu atakwambia nini. Usikize Mungu anakupea maagizo gani. Usikize Mungu anakuelekeza katika njia gani, ili utakapofika kwa 2021 hautakuwa na shida, maana tayari utakuwa umesikia sauti. Praise the name of the Lord. Kuna watu saa hii wanasikia mang'ang'ano, wanasikia sauti za maadui, wanasikia mashida ikiwaingilia, lakini sauti ya Mungu itakutosha unapovuka kwa mwaka wako. Haijalishi watu walisema nini, haijalishi kulipangwa namna gani katika maisha yako, katika safari yako ya 2020, but your year is coming. Just follow the direction of the Lord. Hallelujah. For when you follow the direction of the Lord, our God will bless you and He will give you whatever you need in your year. Point number 3, use what God has given to you to perform a miracle. Use what God has given to you to perform a miracle. Maisha yetu siri kubwa ni miujiza ambayo hutendeka, na kila mmoja amepewa kitu fulani ya kumsaidia kufanya muujiza katika maisha yake. Hapa Musa anatumia fimbo.
Maana ndiyo Mungu alimpea alipokuwa anamtuma. Nawe umepewa imani, somebody say faith. Na wewe umepewa imani ukaitumie ili kufanya miujiza katika maisha yako. When you use faith, faith will locate you to your standards and your levels. Wakati unapotumia imani itakuinua na itakuweka katika kiwango chako cha maisha. Praise the name of the Lord. Kuna watu wengi sana wameokoka, ni kweli, lakini hawawezi kupata chochote kutoka kwake Mungu, sababu imani yao iko chini. Wako na udhaifu wa kuamini. They doubt more than believing. They doubt more than having faith. They can pray and pray. Wanaweza kuomba na waombe, lakini maombi yao ni maneno tu ambayo haina imani. Na ndiyo sababu nanukuru mara mingi Mark chapter number 11 verse number 24. And whatever you shall ask for when you pray, believe it shall be given, for it shall be given to you. Praise the name of the Lord. Hiyo ni imani peke yake inayokusaidia kupata. Sijui ni kitu gani haukupata 2020 na unahitaji 2021. Nimekuja nikuambie siri, nikupee siri. Use what God has given to you that you may perform a miracle in the name of Jesus. Tumia kile Mungu amekupea mwaka ujao, ili nayo mambo yako yakawe sawa kwa jina lake Yesu Kristo. Nikubalie nikuambia ya kwamba ingawaje kulikuwa na milima katika safari ya Waisraeli, milima haingeweza kuwapinga ili kuingia katika mji wao wa ahadi. Haleluya! Milima haingeweza kuwapinga ili kupokea ahadi zao. Nimekuja hata wewe nikwambie, hakuna mlima unaosimama mbele yako utakao kuzuia kuvuka kwenye mwaka wako wa baraka. Hakuna mlima utakaosimama kukupinga kupata kile ambacho Mungu ameahidi katika maisha yako. Waliona farasi na wanajeshi, lakini hawangeweza kuwapinga kwa sababu walikuwa na Mungu. Ninataka niseme hivi, wanajeshi si kitu, sababu kuna Jehova Mungu wa mbinguni. Can somebody say I am Jehovah? I am a victor. Can somebody say I am Jehovah? I am a victor. Praise the name of the Lord. Ukiwa na Jehova wewe ni mshindi. Can somebody say amen? Ukiwa na Jehova wewe ni mshindi. Nimekuja nitangaze ya kwamba wanajeshi wakufuate, nguvu za giza zikufuate. Just go with the Lord and you shall get into where you are going in the name of Jesus. Haleluya. Ziwa la Shamu lilikuwa, maji mengi ilikuwa. Praise the name of the Lord. Na hakukuwa na motorboat za kuwavukisha, hakukuwa na njia za kuwavukisha, but our God made a divine way for them. Mungu alitengeneza njia ya kiungu kwao ili waweze kuvuka na wafike kwenye mwaka wao wa baraka. Nataka niseme hivi, mwaka huu ni kweli umekuwa na changamoto nyingi, ni mwaka ambao tumekuwa na shida nyingi, lakini hakuna kitu kinachotuzuia kwenda katika mwaka wetu ulio mbele yetu. Haleluya! We have the year 2021 which is about to come. The year is knocking for you. Ni kwako usimame imara, umwambie Bwana, nataka kuingia na wewe. Bwana, nataka kupata mambo mazuri kutoka kwako. Haleluya! As we close over, leave behind any other thing ambayo inaweza kukwaza maisha yako. Maisha ya dhambi yaache kando, njia za kishetani weka kando, mawazo ya kufilisika iwache kando. Anything that can hold you from getting to your destiny and from the year 2021, put it aside, and I know that our God will help you to cross over in the mighty name of Jesus. Praise the name of the Lord. Allow me to give you the word that God gave unto me.
In my prayer time, God said to me that the year 2021 shall carry the providence. It shall be the year of God's providence. It shall be the year of God's providence. Itakuwa ni mwaka ambao Mungu ndiye atapeana kwa mahitaji yote. Haleluya. That means our God will not leave us, but He will provide. Can somebody say, "My God will provide"? Can somebody lift the hand and say, "My God will provide"? Oh my God, you are not raising your voice. Can somebody say, "My God will provide"? Because He provided for Abraham, even for you, He will provide. Praise the name of the Lord. He will provide every necessity. Kitu chochote ambacho utahitaji, my God said that I may say, He will provide for you. Hallelujah. And you shall have plenty and more increase. Those were the three words that God said to me. That when He provides,